Tume ya IEBC imeweka kiwango cha juu zaidi cha chama kutumia kwenye kampeni kuwa takriban bilioni 15, huku mgombea urais akiruhusiwa kutumia hadi bilioni 5 kwenye kampeni. Suala hili sasa linaonekana kuibua mjadala mkali miongoni mwa wanasiasa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kinara wa CORD Raila Odinga amesema IEBC imefungua mlango kwa mabwenyenye kuteka nyara siasa za nchi hii na kuwafungia nje Wakenya wasio na fedha na ambao wana nia ya kuwania nyadhifa mbalimbali. Sehemu moja ya taarifa hiyo inasema, na hapa na nukuu, "Huu ni mpango mbovu wenye lengo la kuufunika mchakato mzima wa uchaguzi kwa shuka la ufisadi. Tumeshuhudia haya mwaka 1992 na hatutaki kushuhudia tena jambo hili." Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kwa upande wake amesema kiwango kikubwa cha fedha kilichoruhusiwa na IEBC kutumika katika kampeni katika baadhi ya nyadhifa kinatoa mwanya kwa watu kutumia hila na ufisadi kutafuta kura.
Wakenya waangalie siasa sasa, isiwe inaangaliwa kwamba ni shughuli ya wale ambao wako na pesa pekee. Hakuna pahali kwa katiba ambapo wanasema kwamba lazima uwe na pesa kiwango fulani ndio ugombee wadhifa wowote.
Inafaa kukumbusha hapa kuwa hapo jana IEBC ilitoa mwelekeo kuhusiana na kiwango cha fedha kinachoweza kutumiwa na wanasiasa wakati wa kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa IEBC, chama cha siasa kitaruhusiwa kutumia bilioni 15 huku mgombea urais akiruhusiwa kutumia hadi bilioni 5.2, huku mgombea wa ugavana katika kiwango cha juu zaidi akiruhusiwa kutumia milioni 432 na kiwango cha chini kabisa katika cheo hicho hicho kikiwa ni milioni 13. Vyeo vingine kama vile ubunge na uwakilishi wa wodi pia vimeruhusiwa kutumia mamilioni ya pesa. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.